Fedha mali iliyomwaga damu, fedha mali yenye udhalimu nyuma yake, asema Bwana wa majeshi, daima haitakuwa na furaha mpaka unaingia kaburini, mpaka unaingia kaburini. Haijalishi wewe ni nani, wewe ni waziri, wewe ni mbunge, wewe ni spika, wewe ni rais, wewe ni mtu yeyote ambaye unadhani Mbarikiwa au familia yake walikuwa wanaharibu mipango yako, na ni kwa sababu hiyo ukamwona huyu mtu ni kama ni kero, na mimi ni bora tu ni kama nitengeneze mpango, ni bora tu ni kama aondoke duniani. Mimi nakwambia mpaka mwisho wa dunia, asema Bwana wa majeshi, pesa iliyomwaga damu, pesa iliyosababisha madhara haiwezi kuwa na furaha, haiwezi kuwa na furaha hata siku moja, hata siku moja.
Kwa namna gani? Usikilize taratibu, sikilize taratibu uweze kujua mchakato alioshirikiana nao, alishirikiana nao kwa namna gani. Moja, baada ya mipango mingi kushindikana kuniua, ulipangwa mpango wa kujua hivi Mbarikiwa akikutwa na jambo, yeye na familia yake wakikutwa na jambo au ugonjwa au kitu kinachohitaji kwenda hospitali, waweza kwenda hospitali gani? Hapo mwezi wa sita 2022 walipigwa kwa sumu ambayo ilileta ugonjwa ule ule uliokuja kumwondoa mtoto wangu kwa namna ile ile. Walipigwa kwa sumu watu kama wanne hapa kanisani. Iko mtandaoni, search Mbarikiwa kikosi kazi wawekewa sumu. Niliongea Jumapili kanisani hadharani. Nilipoongea kesho yake, mamlaka za serikali zilikuja hapa kwa fujo na kwa maneno ya vitisho, zikisema kisima ulichodrili tunafunga, tunafukia.
Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe au nije niseme nanyi, Watanzania wote kwa ujumla, bila kujalisha dini zenu, bila kujalisha makabila yenu na itikadi ambazo tunatofautiana. Jioni ya leo nimependa niongelee mashaka yangu juu ya afya ya Mchungaji Mbarikiwa na mke wake pia. Natumia neno mashaka yangu kwa sababu ni vitu ambavyo mimi nakuwa naviona tu kwao au kwa Mchungaji Mbarikiwa akiwa hajafungwa bado nilikuwa naviona, lakini si vitu ambavyo labda wao wameniambia ongelea hiki. Lakini kwa kuwa wanaweza wakawa ni watu ambao ni msaada kwangu na ni msaada huenda kwa idadi fulani ya Watanzania, ninaamini kwamba katika wengi mnayosikia maneno haya, mko watu mnaweza mkachukua hatua au mko watu mnaweza mkaona nini kifanyike. Lakini pia huenda mamlaka zinaweza zikaona nini kifanyike, zinaweza zikachukua hatua au zikaona nini kifanyike. Kwanza niseme mtu yeyote aliyekusaidia, ambaye kwa namna moja au nyingine amewahi kukusaidia, unaweza ukawa tayari kuelezea hali fulani ngumu anayopitia. Sasa kuanzia ajali ya Nampalahala mwaka jana mwezi wa saba 2022 mwezi wa saba hivi, Mbarikiwa aliumia mkono, na ukifuatilia mahubiri yake mkono wa kushoto mara nyingi utakuta anashikia microphone na hawezi kuunyanyua hivi kwenda juu. Ukiukuta anahubiri utakuta anaunyosha Au asipounyosha atakuwa ameshikia microphone. Microphone ikiwa mkono wa kulia au mkono wa kushoto utakuwa tu unanyoka hivi, hauwezi kuinuliwa juu, yaani kutoka pale hapa hauwezi ukanyanyuka hivi. Lakini mkono wa kulia pia ulikuwa umeumia kutokana na vile ambavyo gari lilijipigiza, na baadaye kukawa kuna uvimbe huku nyuma, uvimbe fulani mkubwa tu ambao hakupatiwa matibabu, si kwa sababu yeye kama yeye anaamini kwenda hospitali ni dhambi, bali kwa sababu ya aina ya hospitali tulizonazo Tanzania, na ni hospitali ambazo naweza nikatumia lugha zina uwezekano pia wa kutumiwa na watu wenye nia mbaya kufanikisha makusudio mabaya. Kwa hiyo zina uwezekano wa kutumiwa hivyo. Kwa nini? Hata siku moja Askofu Gwajima aliwahi kusema bungeni kwamba madawa wanayotetea wazungu ni madawa ambayo wanaweza akaweka kitu chochote cha kuua, cha kufanya nini, na tukawa hatuna ujuzi huo. Hasa sembuse hizi hospitali ambazo tuna madaktari, utajuaje kwa huyu ni mtu mzuri au mtu mbaya? Vitu kama hivyo vipo. Sasa nirudi hapa kwamba mkono wa kulia ulikuwa una uwezo kweli, hata ikiwa mkono huo kushoto hauna huo uwezo, basi mkono wa kulia anaweza akaonyesha ishara akafanya hivi, lakini bado si kana kwamba alikuwa ana hali nzuri kihivyo, si kana kwamba alikuwa na hali nzuri kihivyo. Sasa nachokuwa naongea hapa nini? Amekuwa gerezani, ni mfungwa kama wafungwa wengine, na sina maana kwamba anateswa kule gerezani, ila maana yangu ni hii: kwa kuwa tayari alitoka huku uraiani akiwa na ule uvimbe na mazingira yake ya kule gerezani, manake automatically ni mazingira ambayo hawezi akapewa matibabu, au kama anaweza akapewa matibabu ni matibabu madogo madogo, sio matibabu makubwa. Lakini jambo la pili ni kwamba bado Mbarikiwa mwenyewe alikuwa na mashaka sana na hospitali za Mbeya, na baada ya kesi kuanza, kesi tu zilivyoanza, kesi unavyopewa mdhamana wa kesi unakuwa hauruhusiwi kutoka nje ya mkoa. Kwa maana hiyo, kesi ya Mbarikiwa ilivyoanza tu baada ya msiba wa mtoto wake, kesi ile ya kanisa ilianza, masharti ya mdhamana hauruhusiwi kutoka nje ya mkoa. Kwa maana hiyo, Mbarikiwa asingeweza kutoka nje ya Mbeya kwa sababu tayari mdhamana umruhusu atoke nje ya Mbeya, na ule uvimbe alikuwa nao na angetakiwa afanyiwe matibabu ya ule uvimbe. Kwa maana yake kesi ziliendelea mpaka anaingia gerezani, anao ule uvimbe haujafanyiwa matibabu, na ndo tayari ameingia gerezani, amefungwa miaka 3, ule uvimbe haujafanyiwa matibabu. Sisi kama watu wenye mapenzi mema na Mbarikiwa, kama watoto wake, kama watu ambao tumelelewa naye, tunakosa, tunakaa kwenye hali ya mashaka kwamba sasa ule uvimbe wa baba yetu itakuwaje? Itakuwaje ule uvimbe? Ule mkono wake wa kushoto ule ambaye hawezi kunyanyua juu, itakuwaje ule mkono? Wakati huo ana maumivu ya mtoto wake kuuawa, ambao tayari kuna mtu alishakiri kwa kinywa chake kwamba amehusika kumuua akitaka kumtuliza. Na kesi ambayo Mbarikiwa amefungwa nayo ni kesi ambayo kuna mtu alikiri kwamba amemshikilia. Sasa hayo yote ni mambo ambayo tuko nayo kwenye jamii zetu. Mimi naamini katika Watanzania wengi tulioko milioni 60, kuna watu wana nia mbaya na Mbarikiwa, wanaweza wakaweko. Kuna watu wanaweza wakawa wana mapenzi mema, wana hulka, wanaona ni mtu ambaye huenda sio mzazi, ila ni mwalimu, ni mtu aliyewafundisha, ni mtu aliyewasaidia kwa namna moja au nyingine. Wanaweza wakaona maana yule mtu kuwepo uraiani ili aweze kufanyiwa matibabu au kuweza kuhakikisha afya yake iko vizuri, kwa sababu yeye hana shida na hospitali, ila ana shida na hospitali za Mbeya kwa kuwa zinaonekana kwa namna moja au nyingine zilihusika kwenye huo mchakato. Jambo la pili ni kwamba watu hawa ni watu ambao wanafuatiliwa sana. So, nani amekwambia wanafuatiliwa sana? Kuna wakati walikuwa wanaenda Dodoma, Wanaenda Dodoma kufuatia usajili, kuna gari, magari kadha wa kadha alikuwa anafuatilia magari. Lakini juzi juzi tu hapa mke wa Mbarikiwa alikuwa ameenda nadhani sijui ni mahakamani sijui ni wapi, na kuwa kuna gari jeusi linamfuatilia kwa nyuma mpaka alipofika nyumbani kwake. Ni watu ambao wanafuatiliwa sana. Sasa katika kule kufuatiliwa, swali linakuwa kwa nini wanafuatiliwa? Wanafuatiliwa kwa ajili ya nini? Hawa wanaofuatilia wanataka nini? Katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 19, Sulemani ameongea siri moja hapa. Mithali 1:19. Maandiko yanasema hivi: ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Wakati mwingine watu kama kina Mbarikiwa ni kweli hawana mali, lakini wana kitu cha thamani kuliko mali. Wakiongea wanaharibu matakwa, nia, makusudio na mipango ya watu wenye nia na mali nyingi. Kwa hiyo watu hao wanachukia kwa namna moja au nyingine, na kuwaona akina Mbarikiwa au kuwatazama akina Mbarikiwa kwa jicho baya, kuwatazama kama ni watu ambao wanaharibu mipango yao, kuwatazama kama ni watu ambao vile ambavyo walikusudia mikakati yao ifanikiwe haifanikiwi tu kwa sababu kuna watu ambao wanapiga sana kelele. Sasa nitumie nafasi hii kwamba wale wenye tamaa ya mali huwa wanataka sana kuondoa uhai wa watu ambao wedha wanaweza kawa wana mali nyingi au wanaweza kawa wanazuia mipango na michakato yao ya kuwa na mali nyingi. Watu kama hao, Mbarikiwa yumo humo ndani, ni miongoni mwa viumbe aliyekuwa anapambana kupigania utu, ubinadamu, haki, wema kutawala duniani. Niongee maneno haya kwa Watanzania wote, kwa mtu kama mimi, na naamini kwa Watanzania wengi wenye mapenzi mema na nchi yao, Mbarikiwa ni mtu muhimu ambaye bado tunamhitaji. Hatuongei haya ili tu atoke nje, lakini kwa kuwa ni mtu ambaye bado tunamhitaji. Kuna wakati aliwahi kuongea akasema kwamba ikiwa wenye mamlaka hawatamdhibiti RCO wa Mbeya, anaweza akaja kusababisha madhara makubwa sana. Hasa wao alikuwa ni RCO, lakini RCO hasimami kama RCO as RCO. Kuna watu wako nyuma yake ambao wana timu kubwa. Ndo yule ambaye rasi, sio rasi, ni dasi, aliongea akasema hivi, kuna timu iliyotoka Dodoma ilitumwa kuja kwako, na yenyewe ndio iliyotoa results hizi. Sasa ile timu iliyotoka Dodoma, ukishasikia timu ilitoka Dodoma, maana yake ni grupu kubwa la watu lilitumwa kuja kushughulika na Mbarikiwa, kuja kushughulika na familia Mbarikiwa, kuja kushughulika na maisha wedha ya Mbarikiwa, ya mke wake, ya mtoto wake, ambazo hizi sentensi zilikuwa zinaongelewa mtoto wa Mbarikiwa yuko hai, zilikuwa zinaongelewa hizi sentensi. Kuna timu imetumwa kutoka Dodoma ije kushughulika na wewe Mbarikiwa, ije kushughulika na maisha yako wewe Mbarikiwa, ndio iliyotoa matokeo haya. Leo hii tunaongea mtoto wa Mbarikiwa hayupo. Leo hii tunaongea Mbarikiwa aliyekuwa anasema kwamba mamlaka zimdhibiti RCO wa Mbeya, Mbarikiwa yuko ndani, hawezi kuongea tena. Sisi ambao tuna mapenzi mema naye tunaweza kuongea kwamba jamani, tujaribu kuangalia. Kuna watu wasipolindwa vizuri, wasipoangaliwa vizuri, kuna madhara makubwa na hasara kubwa zinaweza ikatokea. Na hasara hizi ikumbukwe kwamba wewe unaweza ukasema mimi hakuna madhara yote, yampate tu, kwa kuwa huenda sio wewe, ila mimi naamini ndivyo zilivyo njia zao wenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao ambao wanazo hizo mali. Naamini Ni pesa, ni mali ambazo hazitakufikisha popote, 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 popote. Fedha, mali iliyomwaga damu, fedha, mali yenye udhalimu nyuma yake, asema Bwana wa majeshi, daima haitakuwa na furaha mpaka unaingia kaburini, mpaka unaingia kaburini. Haijalishi wewe ni nani, wewe ni waziri, wewe ni mbunge, wewe ni spika, wewe ni rais, wewe ni mtu yeyote ambaye unadhani Mbarikiwa au familia yake walikuwa wanaharibu mipango yako, na ni kwa sababu hiyo ukamwona huyu mtu ni kama ni kero, na mimi ni bora tu ni kama nitengeneze mpango, ni bora tu ni kama aondoke duniani. Mimi nakwambia mpaka mwisho wa dunia, asema Bwana wa majeshi, pesa iliyomwaga damu, pesa iliyosababisha madhara haiwezi kuwa na furaha, haiwezi kuwa na furaha hata siku moja, hata siku moja. Na mimi naamini wakiwako watu ambao walipokea fedha kumwaga damu ya wokovu Mbarikiwa, naamini mpaka leo, mpaka leo hakuna furaha kwenye maisha yao, asema Bwana majeshi. Naamini mpaka leo wapewe ubalozi, wapewe vyeo, wapewe namna zozote za heshima, za hadhi, za kuheshimika. Naamini jambo moja ambalo watalikosa mpaka wanakuja kulamba udongo, na waambieni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jambo moja watakalolikosa ni furaha na burudiko la moyo. Pesa watakuwa nazo, lakini ni pesa ambazo Yuda alidhani akiwa nazo atafurahi, ila mwisho yote hakufurahi. Maandiko katika Ayubu 20 yanasema, hujui neno hili tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mwanadamu anakuwa anatapatapa kutafuta vitu vya namna mbalimbali akidhani anajifurahisha. Ni kama huyu Mbarikiwa ni mtu kero sana, huyu mke wake, watoto wake hawa kama kina Elbert hawa, yani wanaongea wanaongea wanaongea, unajua wanaongea mchana bwana, usiku watalala. Ndio, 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 lakini swala lile ambalo Bwana ameliweka na ameruhusu liwemo kwenye vinywa vyetu, tutalitamka ya kwamba hakuna mali yoyote ipatikanayo kwa kumwaga damu itakayokuwa na furaha mpaka unakuja kuondoka duniani, wewe na uzao wako. Kwa maana yeye Bwana katika Biblia anasema ni Bwana anayewapatiliza vizazi vya tatu na vya nne vya wamchukiao. Anapatiliza ubaya wao, anapatiliza dhambi yao, anapatiliza makosa yao, alimadamu watu hawa watakuwa ni watu ambao hawajatubu na kumrudia Bwana wa majeshi. Ayubu 20. Ayubu 20 mstari wa 4. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu, ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni. Narudia tena, ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, sembuse mali hivi, vyeo hivi, magari haya, nyumba, magorofa unayojenga, hoteli unazojenga, sijui South Africa, Dubai, wapi, sembuse hivyo. Ni vitu vidogo sana. Tunazungumzia swala la ukuu wa mwovu kupanda mpaka mbinguni. Hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo hapata kuwa na furaha kwenye maisha yake wala uzao wake hadi kizazi cha tatu na cha nne cha waovu. Bwana atapatiliza uovu wao na laana yao, asema Bwana majeshi. Sasa najua ni kweli viko vijembe vya watu kwamba taongea mchana usiku mtalala, taongea mchana mtapiga kelele, lakini usiku mtalala. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, lakini neno lile ambalo Bwana atakuwa ameliweka vinywani mwetu hatuwezi tukanyamaza kimya kulinena.
Tukawapoteza watu wa maana ndani ya nchi hii. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde itainuliwa. Kila palipoparuzwa patasawazishwa. Heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa kama Mbarikiwa, naam hata kuuawa katika Bwana tangu sasa. Kwa maana hizi ni ishara na dalili za Bwana kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.